بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1448, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام أبي بكر محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tulifikia tukaanza kusoma kauli al-musannif rahimahullah katika kutoa dalili ya natija nzuri inayopatikana kwa mtu kuisikiliza vizuri Quran au kuisoma kwa kuizingatia Quran. Qala: وقد أخبرنا الله عز وجل عن الجن في حسن استماعهم القرآن واستجابتهم لما ندبهم إليه، ثم رجعوا إلى قومهم فوعظوهم بما سمعوا من القرآن بأحسن ما يكون من الموعظة. قال الله عز وجل: قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. Na maelezo ya maneno haya tayari tumeyasoma. Tulifikia maelezo ya Sheikh hafidhahullah kuanzia yahdi ila rushdi faamanna bihi walan nushrika birabbina ahada. Qawluhu yahdi ila rushdi, hii Quran yenye kuwaongoza watu katika kila kilichokuwa kamili, katika uongofu uliokamilika, katika ilmu iliyokamilika, katika kila khairi iliyokamilika. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: وصفوه بأنه كتاب هداية إلى الرشد. Majini walipoisikia Qur'ani ikisomwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakisifu hiki kitabu kuwa ni kitabu cha uongofu kinachowaongoza watu katika kila kilichokuwa kamili, katika ukamilifu. Warushdu kalimatun jami'atun fi madluliha, neno ar-rushd ni neno moja, lakini ndani yake limekusanya mambo mengi sana. Dalatun ala al-kamali fi al-ilmi wal-amal. Kwa hiyo kalimat rushd labeba maana ya ukamilifu katika ilmu na ukamilifu katika matendo. Fima yad'u ilayhi min ilmin wama yad'u ilayhi min amal. Kwa Qur'an yalingania katika kila ukamilifu katika ilmu na kila ukamilifu katika amali. لأن الرشد تارة يذكر مقرونا بالهداية والهدى، وتارة يذكر وحده كما في هذه الآية. Wakati mwingine waweza kusikia alhuda warushd yatajwa pamoja, na wakati mwingine arrushd ikatajwa peke yake, na ikitajwa peke yake yabeba maana, na ikitajwa pamoja na alhuda uongofu yabeba maana. Fa idha dhukira maqrunan bilhidayah, ikitajwa arrushd ikiwa imefungamana na hidayah pamoja, maneno haya mawili yakatajwa pamoja, falhidayatu au alhuda yuradu bihi alilmu an-nafi', itakuwa maana ya hidayah ni ilmu iliyo na manufaa. Warushd yuradu bihi al'amalu salih, na rushd itakuwa ni matendo mema. Kwa hivyo ukiona mahali popote alhidayatu warushd zimetajwa pamoja, itakuwa alhidayatu ni alilmu nafi' warushd al'amalu salih. Wa idha dhukira ar-rushd wahdahu shamala al-amrayn ma'an, na ikitajwa rushd peke yake yaingia yote mawili, bimaana al-ilmu nafi' wal-amalu salih. فكلمة الرشد كلمة جامعة تجمع تمام العلم وتمام العمل. يهدي إلى الرشد أي إلى تمام العلم وتمام العمل. هي Quran yenye kuongoza katika ukamilifu wa elimu na ujuzi na ukamilifu wa matendo. Faamanna bihi, angalia jawabu, faamanna bihi ay mubasharatan, falam yaqulu thumma amanna bihi bal atafu bilfa'i allati tufidu alfawriyya. Kwa hapa hawakusema wale majini thumma amanna bihi, faamanna bihi, wakatumia fa inaonyesha kuwa pale pale walipoisikia ile Qur'ani ikisomwa pale pale waliamini. Ay annahum aqbalu bisur'atin ala hadha alquran wal iman bihi وتحقق لهم التأثر الفوري والانتفاع به. Bimaana wale majini walielekea kwa haraka sana katika hii Qur'an na kuiamini moja kwa moja. Kwa hiyo ikahakiki kwa wao kuathirika haraka sana na ile Qur'an na kunufaika nayo. Na hivi ndivyo ilivyo kwa yeyote atakayesikiliza Qur'ani kwa makini na kuizingatia, akawa ni mwenye kuitendea kazi, moja kwa moja yuathirika nayo. Na majini hapa walivyoeleza, ukiangalia katika tarehe utakuta jambo hili limetokea mara nyingi sana kwa watu ambao walikuwa ni wakweli katika kuisikiliza Qur'an na kuizingatia. Ukisoma katika tarjama ya Al-Fudail ibn Iyadh rahimahullah ta'ala, nyote mwasikia kila wakati qala Al-Fudail ibn Iyadh, lakini wengi hawajui kuwa Fudail ibn Iyadh alikuwa jambazi. Wengi hawajui hivyo. Kana min qutta'i turuq, alikuwa ni jambazi ambaye avamia watu na kuwaibia kimabavu kwa silaha njiani kwa kipindi katika maisha yake. Siku moja Al-Fudail ibn Iyadh akiwa katika hali yake kama hii, akaingia katika nyumba kwa ajili ya kwenda kuiba. Kapanda juu kwenda kuiba. Kumbe ndani ya ile nyumba kulikuwa na mtu mwema aswali qiyamul layl usiku. Akamsikia akisoma aya, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq. Haijafikia wakati, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, nyoyo zao zikawa na hofu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya aliposikia ikamuingia ndani ya moyo wake sana, sababu alipokuwa pale juu asikiliza makini kile kinacho. Unajua mtu anayekwenda kuiba mali habahatishi, aogopa sije mtu akamsikia, am kuna mtu yuko macho, asikia mtu asoma Qur'an, akisikiliza aisikie hii aya, akawa yuwarejelea yale maneno, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah, ana ya rabb, ana ya rabb. Ishafikia, akashuka taiban pale pale, akashuka kwenye nyumba ya watu akiwa ametubia. Alikuwa na kijumba chake Amekaa mahali watu waogopa kupita katika sehemu kama hii, wamuogopa Fudail. Awasikia watu sauti yao wazungumza, waonyana njiani, msafara, waambizana msiende njia hiyo, fihi al-Fudail, Fudail yuko huko atawavamia huyo, hamumwezi nyinyi akivamia. Akawa yopiga kelele, amintum min Fudail, tosha, mshaka na amani bwana, nshatubu, sifanyi tena. Akawa mtu wa ibada. Fajawara alharam, akakaa ndani ya haram Makka, akawa ni mtu wa ibada, ametubia, akatafuta ilmu ukubwani. Mpaka leo tokaa katika vikao vya ilmu tuseme qala al-Fudail ibn Iyad rahimahullah ta'ala. Tizama, amekuwa ni mtu mheshimiwa katika mujtamaa. Kilichokuwa ni sababu ya yeye kubadilika maisha yake kitu gani? Aya moja tu ya Qur'an amesikiza, ameisikiliza makini, akaizingatia, ikamwathiri pakubwa sana katika moyo wake. Na mimi nakariri, na leo pia nawaambieni tena, hii Qur'ani tuliyoisoma, tunaoisoma sisi leo, ndio hii walioisoma Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali. Tuangalieni wao ilivyowaathiri na sisi tulivyo leo. Kwani siri iko wapi? Utakuta haiko isipokuwa nyoyo zao zilikuwa hadhir wakati wanapoisoma Qur'an. Nyoyo zao zilikuwa zaisikiliza Qur'an na kuizingatia na kuifahamu na wakaitendea kazi. Ndiyo maana ikawaathiri wao wakawa vile walivyokuwa. Na kila Qur'an ikikuathiri zaidi, ndivyo unavyobadilika zaidi katika maisha yako. Kwa hawa majini wala si ajabu kuwa pale pale walipoisikia Qur'an, kwa kuwa walisikiliza kwa makini wakaizingatia, pale pale ikawaathiri. Faamanna bihi. Sasa sikiliza walichokisema mbele huko, wasema walan nushrika birabbina ahada. Yani wamekuwa kutoka katika kufur wamegeuka, wamekuwa katika tauhid. Tena si kuwa ni watu wa tauhid tu, wameshikamana na tauhidi kisawasawa mpaka wakatangaza wazi walan nushrika birabbina ahada. Qala ash-shaykh hadha dalilun wadihun ala quwwati imanihim wa tamakkunihi min qulubihim. Hii ni dalili ya wazi ya nguvu ya imani iliyokuwa katika nyoyo zao na namna ilivyomakinika iman katika nyoyo zao mpaka wakatangaza. Qala wa yuakkidu dhalika qawluhum walan nushrika birabbina ahada, kamwe katu hatutamshirikisha Mola wetu mlezi na chochote. Fallahu jalla wa ala yahdi alqalba bilquran, Allah subhanahu wa ta'ala huongoza huo moyo kwa Quran. Waqad yablughu al-insanu fi dhalika martabatan adhima, na mtu huenda katika daraja ya juu sana katika kuongoka na hii Quran. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah, siddiqu hadhihi al-umma, alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia masahaba, muru Aba Bakrin falyusalli binnas, wakati maradhi yamemzidia asema muamrisheni Abu Bakar yeye ndiye awasalishe watu. Aisha radhiallahu anha alikuwa yuwahisi kuwa Mtume sallam huenda akafa na maradhi haya, na kuchelea baba yake awe atabeba majukumu makubwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa aogopea kwa kuna masuhulia kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia mtoto wa kike anavyompenda babake, hataki babake aje apewe masuhulia makubwa kesho atakwenda kuulizwa mbele ya Allah, si achaguliwe mwingine. Sababu aliyoitumia eti iwe ni sababu ya Mtume salama kumchagua mwingine awe atawasalisha watu ni ipi? Sema inna Aba Bakrin rajulun bakkaa, Abu Bakr Ni mtu anayelia sana akisoma Quran. Idha qaraa alquran la yakadu yusma'u. Sikiza maneno, akisoma Quran akaribia hasikiliki kile anachokisoma. Wajua atakaofahamu kitu kimoja, si mara moja, ni kitu anacho daima. Kila akiisoma Quran hii ndio hali yake. Na Mtume sallam akakataa, ya Allahu wa rasuluhu wal mu'minuna illa Abu Bakr. Allah na mtume wake na waumini hawataki yoyote mwingine isipokuwa Abu Bakar, yeye ndio ataswalisha. Muru Aba Bakr falyusalli bin nas. Akawa Aisha waambia wengine, mwambieni Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno kadha. Akasema inna kunna la sawahibat Yusuf alayhi salam. Yani hiki ni kitimbi mtakifanya, kama vile wanawake waliomfanyia vitimbi Yusuf. Ya'ba Allahu wa rasuluhu wal mu'minuna illa Abu Bakr. Mahallu shahid ni kuwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa akiathirika na Quran. Mwanzo tu akianza kusoma suratul Fatiha hasikiki vizuri, kwa namna alivyokuwa akiathirika na Quran. Ni hii hii Qur'ani kweli tunaoisoma sisi na wengi wetu watuathiriki, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala sema law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Ni hii Qur'an kweli, lakini yategemea yule anayeisoma hii Qur'an, aisoma akiwa yuizingatia na kuielewa, ikamwathiri katika moyo wake. La sivyo hii Qur'an ina mambo makubwa sana. Walau anna Qur'anan suyirat bihi aljibalu au qutti'at bihi al-ardu au kullima bihi al-mauta. Yani kama kungelikuwa na maneno ambayo yaweza kuondoa majabali mahala pake na kuichana chana hii ardhi, bali na kuwafanya maiti wakazungumza, basi ingelikuwa ni hii Qur'an. Kwa namna ilivyo na athari, ingelikuwa kuna maneno yaweza kufanya hayo, basi hakuna mengine, ni hii Qur'an. Subhanallah, naweza kumwona mtu asoma hata imwathiri, soma tu. Na hii yaonyesha kuwa kuna maradhi tunayo sote katika nyoyo zetu, na kule kutofahamu kile tunachokisoma na kutojishughulisha na risala tulioletewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh, wa hadha aidan نستفيد منه أن الإيمان قد يبلغ قوة عظيمة جدا في القلب في لحظات. Na hapa pia tupata faida kuwa imani ya mja yaweza kupanda katika muda mfupi, imani yake ikapanda sana. Idha manna Allahu ala hadha alqalbi wa fataha alayhi husna alihtida'i bihidayati alquran, ikiwa Allah atamneemesha mja na akamfungulia kule kupata hidayat na miongozo iliyo katika Quran, akaongoka nayo. Fa innahu yaqifu ala albarahin allati tastawli ala alqalb, kupata hujja zinazofunika ule moyo wake. Wayakunu laha sultatun alayhi, zikawa zile hujja ndio zinazopeleka ule moyo wake. Haulai nafaru ma in istama'u ila alquran hatta wujida indahum hadha aliman alqawiy almabniy ala alburhan. Tizama kile kikundi cha wale majini, wameisikia tu Quran, pale pale waliposikia ikapatikana imani iliyo na nguvu, iliyojengewa hoja za wazi zilizokuwa na nguvu kabisa. Sio mchezo wallahi, mtu akapata imani ya kisawasawa yuko tayari kwa chochote kwa ajili ya kuihami imani yake kwa muda mfupi tu. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kwani kitu gani kilichomfanya Bilal radhiallahu anhu ardha aweza kusubiri kuwekewa jiwe katika jangwa la Makka katika kifua chake? Aambiwa artaddi, asema ahadun ahad, ahadun ahad. Kitu gani kilichomfanya kama si imani iliyokuwa na nguvu katika kifua chake?
Ambapo wengi kati yetu sisi leo mtihani mdogo tu, sikwambii wateswa, aweza kudanganywa na kitu cha kidunia tu akawacha msimamo yake. Hajateswa, kadanganywa tu na kitu cha kidunia tu hivi, chukua hiki chukua kile, ghafla mbadilika. Wengi sana, sallallahu alaihi wasallam, nasallallahu athabat, wengi tu sana, wallahu almusta'an. Chukulia huu mfano aliotoa shekhe hapo, mzuri sana. Qala wanzur mithalan shabihan bihadha wa qariban minhu, angalia huu mfano unaofanana na huu uliotajwa hapo, uko karibu na huu ambao umetajwa hapo. Huwa imanu as-saharati alladhina jama'ahum Fir'aun, iman ya wale wachawi aliowakusanya Fir'aun kwa ajili ya kushindana na Musa. Wakanu khalqan kathiran, na wale wachawi walikuwa ni wengi, walizunguka watu wakawakusanya wachawi kutoka kila pembe ya Misri kwa ajili ya kuja kupambana na Musa alayhi salatu wassalam. فقال بعض المفسرين والله أعلم بذلك إن عدد من جمعهم من السحرة بلغوا 70,000 وقيل غير ذلك. Wengine katika wafasiri wakasema kuwa ilifika idadi ya wachawi aliyowakusanya Firaun 70,000 kuja kupambana na Musa mmoja alayhi salam. Musa mmoja akiwa na Harun ndugu yake, lakini anayepambana na wao ni Musa. Ubavuni mwake Umu Harun alitoa watu 70,000 wachawi hao, wachawi kweli kweli walikuwa wale wachawi wa kisawasawa katika mamlaka ya Firaun, wakusanywa wote wapambane na Musa alayhi salatu wassalam, mtume wa Allah. Wakanu min kibari saharati wa atawalatihim, atawalatihim yani al-ashidda, wakawa ni katika wale wachawi wakubwa, tena wale wachawi wale wakali kabisa, wale waovu, hakuna mfano wao. Wajua mchawi kila uchawi wake ukiwa mbaya zaidi ni muovu zaidi, bimaana kila akiwa mshirikina zaidi ndio mashetani humsikiliza zaidi, sababu ile shetani ana mambo yotaka amfanyie. Kwa kila akimshirikisha Allah zaidi, na wale majini wamsikiliza zaidi, wale waovu wamsikiliza zaidi, na uchawi wake huwa mbaya zaidi, kwa sababu yeye ni kafiri zaidi, na hawezi kuwa mchawi mpaka akufuru. Innama nahnu fitnatun fala takfuru, huwezi kuwa mchawi mpaka ukufuru. Na mchawi hajali bwana, yule anayemfanyia uovu hajali, aweza kumuua mtu, aweza kufanya nini, hajali, sababu ya ule uovu na moyo mgumu aliokuwa nao. Wachawi wana roho ngumu, wana nyoyo ngumu sana, na wamo humu wengi tu, wamo humu, si bid'a zikiingia bid'a bid'a na shirki shirki, wamo wengi, wengine maustazi, nakwambia ukweli, na wengine watangaza wazi wazi na wakaiweka katika sura kama ambaye watumia ruqya sharia, kumbe watumia uchawi. Kwani hamjamsikia yule mmoja khurafi kule Dar es Salaam nafikiri, anasema bana, usituambie hivyo bana, sisi tunajua yeye visa tukichukua tukifanya fanya hivi. Sasa kuna wale wachawi wa mayai visa wale, hawa kunukanuka tu, hawa waumumu tu. Kimwona mchawi kwamba mayai visa wewe, ajua wale wachawi mshirikina, lakini wala kunukanuka tu, nukanuka kinyesi, anukanuka mayai visa, basi ndo kazi yao hiyo. Na kuna wengine achinja chinja mbuzi, wengine achinja ng'ombe, wengine achinja, kila mmoja ana vituko vyake. Na ndio maana ukienda sokoni pale utakuta mayai visa yauzwa ghali kweli kweli, mpaka washindwa watu, kwani mvichawa, mbona ununua mayai visa ghali? Yatumika kwa kazi hizo. Wewe fikiria tuishi katika mujtamaa ya visa ghali kuliko ile kawaida, kuna salama hapo? Hao watu ama nani hao? Nenda soko la Majengo, mimi sijui soko la huko, soko la Majengo mnakumbuka Tena hawana haya bwana, wale uuzaji sokoni bwana, uza mayai visa bwana, wajua wazi kwa yule anayekwenda kununua na kufanya sihir. Almuhim, wachawi ni watu wana roho ngumu sana na wana moyo wenye roho mbaya sana. Wamekusanywa 70,000 na Firauni. Sheikh asema wallahu a'lam, lakini walikuwa wengi wengi sana. Wakanu min kibari as-sahara wa atawalatihim wa ahli al-ba'i at-tawil fi as-sihr. Jamaa bwana walikuwa wamefika mbali katika uchawi hao, si katika elimu, katika uchawi. Walakin lamma ra'aw tilka al-ayata al-bahira wal-hujjata adh-dhahira wal-burhana al-qahira as-sati'a al-bayyin, walipoona ile hujja ya wazi ya Musa, wafanya nini? Wao wamfanye kiini, saharu a'yuna an-nas wastarhabuhum waja'u bisihrin 'azim. Jamaa waliwafanyia uchawi watu katika macho yao, wakawa vijikamba kamba na vijifimbo waviona vijoka, wakajaza bonde zima vijoka, mpaka watu wakaingiwa na hofu. Nyoka wengi sana, kumbe vijikamba tu. Na Musa yuona kwa hivi vijikamba tu hivi chochote, lakini akachelea isije watu wakapotea kwa fitna ya hawa wachawi. Allah subhanahu wa ta'ala asema qulna la takhaf innaka antal a'la, usiogope, waache waweke vijikamba vyao. Watu wakawa waona kama kwamba vyatembea, kumbe viko pale pale. Yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, kiona waona kama vyatembea, lakini ni takhyil tu, kama kusema kiini macho, lakini ukweli ni vijikamba. Sasa Musa, hivi vijikamba tu hivi na vijifimbo tu, lakini watu waona cobra, waona black mamba, si waona nyoka gani, rattlesnake, waona hivyo tu vijoka joka hivi. Wachawi waleta jau bisihrin adhim, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Chawi bwana. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u, angusha hiyo fimbo yako. Kiangusha joka bwana likameza kila kijikamba na kila kitu kikamezwa pale. Inma sana'u kaidu sahir wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Mchawi afaulu bwana, vile atakavyokuja hawezi kufaulu. Usijidanganye kwenda kwa wachawi kumfanyia mwenzako shari. Wala yuflihu as-sahiru haythu ata inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin. Allah haitengenezi amali ya mtu muovu mharibifu, kama alivyowaambia Musa. Wale ni wachawi, wajua uchawi nini na wajua miujiza ni kitu gani, kwa sababu wao si kazi yao. Kwa wale wachawi wakajua hiki tulichokiona hapa si uchawi, sisi ndio wachawi wenyewe. Hiki tulichokiona hapa huu si uchawi, huu ni utume huu. Haiwezekani, uchawi gani? Kwa wale wachawi wanaoelewa maana ya uchawi wakafahamu kwa hapa hakuna sihri hapa, huyo ametumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa walivyoona hizi hoja zilizo na nguvu kabisa mbele ya macho yao, wahum ahlu khibratin wa diraya, na wao ni watu wana khibra, wana ujuzi na wafahamu. Yumayizuna baina as-sihri wat-takhyil wa baina hadhihi al-haqiqati allati baharathum wa ra'awha, wajua kutofautisha baina ya uchawi na kiini macho na uhakika huu waliouona ambao umewashangaza, kile walichokiona kimewashangaza macho yao. Fa fi awwal an-nahari fi duha yawm az-zina qila yawm al-eid wa huwa kadhalika. Mpaka leo katika lugha ya Hadharim watumia az-zina ay yawm al-eid, siku ya sikukuu. Hii lugha imebakia mpaka leo. Kule nyumbani wasema az-zina, yani sikukuu. Ilikuwa ni sikukuu na Musa aliichagua yeye siku. Firaun alipomwambia Musa, sisi tutaleta wachawi wetu na we uje, chagua wakati gani? Qala maw'idukum yawm az-zinati wa an yuhshara an-nasu duha. To msikia wakati huo bwana, ukiwa una haki bwana, Huna hofu kabisa. Qala maw'idukum yawm zina, siku ya Eid, kwa sababu hakuna mtu ana kazi siku hiyo, kila mmoja hana kazi. Kama huko kwenu mwasema holiday, siku ya sikukuu ile ndio sisi tutapambana. Wa an yuhshara an-nasu duha, na watu wakusanywa wakati wa duha. Wakati wa duha ndio jua liko hapa, watu wote waone nani mkweli na nani muongo. Sio ukafanya usiku tu, maana wajifanya mjanja mjanja yule Firaun. Usije ukaleta mashindano usiku na mijadala ya usiku. Mchana kweupe watu waone. Na naam, ikawa hivyo, wachawi wakaona mwanzo wa mchana wakati wa duha, sikukuu ile. Kanu kafaratan ashraran, walikuwa ni makafiri tena waovu kabisa. Wa fi akhiri nahari saru mu'minina barara, mwisho wa mchana waumini wema hakuna kama wao. Wale wale wachawi walipoona walichokiona, fa ulqiya as-saharatu sujada, wote wakamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa, tumemwamini Mola mlezi wa Harun na Musa, tushaamini bwana. Wote hakuna hata mmoja alibakia, wote wakaamini. Bal kana imanuhum aqwa ma yakun, bali kwa mchana ule ule imani yao ikawa na nguvu kabisa. Hatta inna fir'auna lamma tahaddadahum bilqatli wa taqti'i al-aydi wal atraf wa taslibihim fi judhu'i an-nakhl lam yubalu bidhalika at-tahdid. Imani ilivyokuwa na nguvu kwa muda mfupi tu ule, angalia haki ikiingia katika moyo, muda mfupi tu, mpaka Firaun alipowatishia kuwa nitawaua, nitawakata mikono, mkono wa kulia na mguu wa kushoto, min khilafin, ama mkono wa kushoto na mguu wa kulia. Wala usallibannakum fi judhu'i an-nakhl, ay ala judhu'i an-nakhl. Na hapa imekuja fi bi maana ala, kwa sababu watu hawasulubiwi ndani ya gogo la mtende, wasulubiwa juu ya gogo la mtende. Makhurafi hiyo faidikeni nayo hiyo. Manake mkiambia Allahu fi sama, ona wasema Allah fi sama, la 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 la, fi yaja kwa maana ya ala, na hii aya ni ushahidi. Fi judhu'i an-nakhl. Ungeuliza kwa nini Firaun amesema fi judhu'i an-nakhl, hakusema ala judhu'i an-nakhl? Kwa ile hasira aliyokuwa nayo Firaun, alitamani yale misumari yakiidunga aweza kuingiza ndani ya lile shina, kwa ile hasira aliyokuwa nayo, mpaka akasema fi judhu'i an-nakhl, finya ponda hiyo misumari mpaka tuwamalize ile mbali ya wachawi. Kwa nini? Dhambi yao wamemwamini Musa na Harun, wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Walipoambiwa wale wachawi maneno hayo, wallahi hayakuathiri, halikuathiri hilo katika nyoyo zao kumwogopa Firaun. Wakabakia imara katika imani zao. Waqalu li Firaun faqdi ma anta qad, hukumu utakavyohukumu bwana, fanya utakavyofanya. Innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya, wewe ni hapa duniani tu, kesho una chochote wewe Firaun, usitutishe bwana. Innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana, sisi tushamwamini Mola wetu mlezi atusamee madhambi yetu. Hebu fikiria watu hawa ambao asubuhi walikuwa wachawi, bali miaka huko nyuma pengine walikuwa wachawi, pale pale walipoamini wauawa wote, wafa katika hali ya shahada, kwenda peponi bwana biidhnillahi ta'ala. Kitu gani kilichowapa imara katika nyoyo zao hivi? Ni ile iman na barahini tauhid zilizokuwa wazi kabisa. Wa hadha yufidu anna alqur'ana lahu ta'thirun wa hidayatu alqur'ani wa hujajuhu laha ta'thirun 'adhimun jiddan 'ala alqulub. Na hii hapa ni dalili ya kuwa pia Qur'ani ina athari kubwa, sababu ikiwa muujiza wa Musa ambao ni wa fimbo umekuwa na athari kiasi hiki kwa hawa wa jamaa, kef Qur'an ambao muujiza wake ni mkubwa zaidi kuliko wowote wa mtume yote aliyopita. Na Qur'ani ina athari kubwa katika nyoyo. Miongozo ya Qur'an na hujja zilizoko ndani ya Qur'an ni jambo lilokuwa na Athari kubwa sana katika nyoyo za watu. Wa anna alhujjata walburhana yastawliyani ala alqalbi fayatamakkanu alimanu minhu tamakkunan ajiban. Hujja zikisimama katika moyo wa mwanadamu, huutawala ule moyo wa mwanadamu, imani ikamakinika katika moyo wa yule mwanadamu, kumakinika kwa ajabu sana. وقال جل وعلا: وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن. Na mfano huu ni kama mfano suratul jinn, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Na hili tukio lingine, wale majini walipohudhuria wakasikia Qur'ani yasomwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'an, qalu ansitu. Wa hadha bidayatu at-tawfiq, bidayatu at-tawfiq al-in'am wal-in'am, wa huwa husn al-insat wal-istima'. Mwanzo wa tawfiq, na mtu kuneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya tawfiq, waanza kwa kusikiliza makini. Sikiliza Qur'an makini na kuielewa. Qala qawluhu qalu ansitu, hadha bidayatu at-tawfiq, haizi kuwa tawfiq al-in'am, at-tawfiq wal-in'am, wa huwa husnu al-insat wal-istima'. Falamma qudiya, Mtume sallam alipomaliza kusoma Qur'an, wallau ila qaumihim mundhirin, wale majini wale ambao kabla ya hapo hawakuwa waumini wakakimbia kwa jamaa zao kwenda kuwaonya na kuwatahadharisha. Ay min majlisin wahidin wallau ila qaumihim mundhirin wasaru du'atan, kikao kimoja pekee yake wakarudi kwa jamaa zao wakiwa ni waonyaji, walinganizi wanaolingania katika haki. Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Wasafu alqur'ana biannahu yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim, wakaisifu hii Qur'an kuwa yawaongoza watu katika haki na katika njia iliyonyooka. Fawasafuhu biannahu kitabu hidayah, mwanzo wakakisifu kitabu kuwa ni kitabu cha uongofu. Wa hidayatuhu lilhaqi wa ila at-tariqi almustaqim almufdi ila jannati an-na'im, na wakakisifu kitabu kuwa chaongoza katika haki na njia iliyonyooka ambayo mwisho wake ni katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Ona, wakawa walingania watu wao katika haki. Wameisikiliza Qur'an mara moja peke yake, ikawa ni sababu ya wao kuongoka. Wallahu musta'an. Mtu aweza kusomewa leo aya ngapi za Qur'an na akasikiliza akatoka pale patupu. Na'udhu billah, sallallahu alaihi wasallam. وقد قال الله عز وجل في سورة قاف والقرآن المجيد. Naomba hiyo insha Allah nitakuja kueleza katika vikao vitakavyokuja, kwa sababu ina mafungamano. Ataeleza kwa ujumla yaliyomo katika sura Qaf wal Qur'an al-Majid insha Allah. Kikao cha kesho idha ahyana Allah nitakuja kuelezea biidhnillah. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.